Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Shalom, shalom mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena katika mwendelezo wa somo letu la Mungu ni mmoja, Baba na Mwana, na nafikiri leo tunakwenda kuhitimisha katika sehemu ya tatu. Kama umepitwa na sehemu ya kwanza na ya pili, unaweza ukazifuatilia kupitia kurasa yetu hii ya The Kingdom of God Global kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube, ukafuatilia sehemu ya kwanza na ya pili ili uwe na mtiririko mzuri kuendelea katika sehemu ya tatu. Somo hili la Mungu ni mmoja, Baba na Mwana, kutoka sehemu ya kwanza mpaka ya tatu limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Naitwa Paul Mtunda au Facebook Mwalimu Paul Mtunda. Unaweza ukachat na mimi kupitia WhatsApp kwa simu namba 0744008493 kwa ajili ya maswali na nitakupatia majibu maswali ya usuyo imani. Mungu ni mmoja, Baba na Mwana, sehemu ya tatu katika hitimisho. Mstari wetu wa msingi ni kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 6 mstari wa 4. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Musa anazungumza, anawaambia wana wa Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Sehemu iliyopita tuliona kuwa namna waandishi wa nyaraka walivyoandika jina hilo Yehova Elohimu, Mungu aliyefanyika mwili. Tuliona kuwa Baba na Mwana ni mtu mmoja, huwezi kumtenga Baba na Mwana. Leo tuangalie jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika usomaji wa Biblia kuna kanuni za kutafsiri maandiko na kujenga fundisho. Huwezi kujenga fundisho kwa kutumia andiko lililotokea mara moja tu katika Biblia, au Kiingereza tunasema single mention. Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza. Hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitika. Hii ndiyo mara ya tatu mimi kuja kwenu, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitika. Mathayo sura 28 mstari wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hili jina kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo limetokea mara moja pekee katika huu mstari. Kwa kanuni ya kujenga fundisho, huu mstari haukidhi vigezo vya kufanya jina hili liwe fundisho. Lakini tukio hilo hilo moja la maagizo ya mwisho ya Yesu lilirekodiwa na waandishi wengine pia, ukiachana Mathayo. Hebu tazama namna wengine walivyorekodi. Tuanzie na Marko. Marko sura 16 mstari wa 15 hadi 18. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizo zitafuatana hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Maagizo ya Yesu yalikuwa kwa jina lake, jina la Yesu, na sio kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini pia Luka alivyorekodi, ye Luka alirekodi katika Luka sura ya 24 mstari wa 46 hadi 47. Akamwambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Luka anasema watahubiriwa kwa jina lake Yesu.
Lakini pia Yohana arekodi maagizo hayo hayo, Yohana sura 20 mstari wa 30 mpaka 31. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Yohana anasema na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Hawa ni mashahidi wawili ambao wangetosha kuthibitisha kuwa maagizo ya Yesu hayakuwa katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Yesu hajawahi kuagiza matumizi ya jina hilo. Kama haitoshi, hakuna mtume au mtu yeyote katika kanisa la kwanza aliyewahi kutumia jina hilo hata kwa bahati mbaya. Haikuwahi kutokea mtume yeyote aliwahi kutumia jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Haikuwahi kutokea. Tuangalie pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wao walitumia jina gani? Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 21. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Jina linalookoa ni jina la Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Lakini pia Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6 na mstari wa 16. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini hicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. 16. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemwona na kumjua. Na imani ile ile kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 10 hadi wa 12. Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu alimfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama aliye mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu wakati mwingine wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hapo utaona kuwa Petro anasema hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Sijajua kama mtu anaweza ukasoma andiko hili ukalielewa na bado ukaendelea kutumia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sijajua, kwa sababu shahidi wa karibu kabisa Petro anaeleza hakuna jina lingine. Kwa hiyo sijajua kama mtu mwingine anaweza akasoma hapo alafu akaendelea kutumia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29 mpaka 30. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya. Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 5:40 mpaka 43 mpaka 42. Wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasimame kwa jina lake Yesu, kisha wakawaacha waende zao. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu Kristo, habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 5, mstari wa 14 na 16. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambaye waliposhuka wakaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 16. Maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 42, 43 na mstari wa 48. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi, mataifa watapokea Roho Mtakatifu. Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Samahani kwa usikivu mbaya wa sauti kutokana na upepo. Upepo unapiga sana, lakini nafikiri tunaelewana. Upepo unapuliza sana. Samahani kwa usikivu mbaya wa sauti kutokana na upepo. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 5. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Warumi sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 6. Ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Mamlaka yote yapo katika jina la Yesu. Hili ni jina lipitalo kila jina. Ikiwa kuna jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, basi jina la Yesu limepita hayo majina mengine. Yohana sura ya 14 mstari wa 16 mpaka 17 na mstari wa 26. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu hajaja kwa jina lake, amekuja kwa jina la Yesu, jina lipitayo kila jina. Yohana sura ya 16 mstari wa 12 hadi wa 15, mstari wa 26 hadi wa 27. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambia kwamba mimi nitaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi ninatoka kwa Baba. Roho Mtakatifu haongei kitu chochote kipya. Roho Mtakatifu kazi yake ni kumfunua Kristo. Warumi sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 10. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Hapo utaona katika hili andiko Roho Mtakatifu ameelezwa kama ni Roho wa Mungu, pia kama Roho wa Kristo, kwa sababu ni Roho wa Kristo, hivyo aliye ndani yetu ni Kristo. Yohana sura ya 14 mstari wa 20 na mstari wa 23. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Roho Mtakatifu ni Baba na Mwana ndani ya mwamini, ni Mungu mmoja ndani ya mwamini. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Maana katika yeye unakaa ukamilifu, utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Na ninyi Mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Tunahitimisha kuwa hakuna jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunalo jina moja tu, jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni Baba na Mwana ndani ya mwamini. Nafikiri utakuwa umebarikiwa na somo hili, na tumefika hitimisho kabisa mwa somo letu la Mungu ni mmoja, Baba na Mwana. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Lugala kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657 7282 47, 0657 7282 47. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Tukutane katika mwendelezo wa masomo mengineyo. Nikutakie siku njema.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.